Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Dr. Dalali Peter Kafumu, mjiolojia mbobezi hapa nchini wa madini, kwamba nataka tu nimtoe wasiwasi kwamba jambo hili ndani ya serikali tumeanza kulijadili kwa muda mrefu, na katika hatua mbalimbali tulizowahi kufikia ni pamoja na mashauriano ya kuona namna gani ili tuweze kuyafanya madini haya ya Tanzanite kuwa nyara ya serikali. Naomba nimhakikishie kwamba tunalichukua kwa uzito wake, lakini ilikuwa lazima tuanze kwa hatua ya kwanza ya udhibiti. Na hatua ya kwanza ya udhibiti ilikuwa kujenga ukuta na kuweka mifumo ya usimamizi wa madini ya Tanzanite. Kama ambavyo Mheshimiwa Spika unakumbuka, katika madini ambayo yalikuwa hayajawahi kusimamiwa vizuri hapa nchini ni madini ya Tanzanite, yaliyopelekea kiasi cha madini ya Tanzanite ambayo tulikuwa tunayaona kwenye mfumo rasmi wa kiserikali ilikuwa ni 5% tu ya madini yanayochimbwa. Sasa nafurahi kusema kwamba hatua ya mwanzo ya kuweka mifumo imeshakamilika. Hatua ya pili ilikuwa kujenga masoko ili tuwe na uhakika wa mahali pa kuyauza. Hatua ya tatu ni kuweka mitambo au viwanda kwa ajili ya kukata madini ili uongezaji wa thamani uweze kufanyika ndani ya ukuta. Sasa hatua ya mwisho, Mheshimiwa Spika, ni hiyo sasa ya kutangaza haya madini kuwa nyara ya serikali. Hili na lenyewe serikali inalitafakari baada ya muda, wakati wa mashauriano Mheshimiwa Kafumu na yeye tutazingatia kuchukua ushauri wake.
Mheshimiwa Adadi Rajabu, balozi, uliza swali lako, bado tuko Wizara ya Madini.
Swali lake linauliza, katika kata ya Mbomole maeneo ya Sakale wilayani Muheza kuna madini ya dhahabu ambayo wananchi wamekuwa wakichimba bila vibali na hivyo kukamatwa.
Anasema katika kata ya Mbomole maeneo ya Sakale wilayani Muheza kuna madini ya dhahabu, wananchi wanachimba bila vibali na kukamatwa kwa sababu wanaharibu chanzo cha mto Zigi.
Je, ni lini serikali itatuma wataalamu ili kuweza kujua eneo hilo lina madini kiasi gani? Na je, serikali ipo tayari kuweka utaratibu mzuri kwa wachimbaji hao ili wasisumbuliwe?
Ni lini serikali itatuma wataalamu kujua eneo lina madini gani? Na pia serikali iko tayari kuweka utaratibu mzuri kuhakikisha wananchi hao wanachimba bila kusumbuliwa?
Swali hilo linajibiwa na Waziri Doto Biteko.
Waziri wa Madini Doto Biteko anajibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Balozi Adadi Mohamed Rajab, mbunge wa Muheza, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2018, timu ya wataalamu wa madini, mazingira na maji kutoka ofisi ya Tume ya Madini Tanga, Halmashauri ya Wilaya ya Muheza na Mamlaka ya Usimamizi wa Mazingira NEMC walitembelea na kukagua eneo la Sakale ili kuangalia athari ya uchimbaji uliokuwa unafanywa na wachimbaji wadogo katika eneo hilo. Mheshimiwa Spika, baada ya ukaguzi wa timu hizo, timu ya wataalamu ilibaini uharibifu mkubwa wa mazingira uliofanywa katika vyanzo vya maji na misitu ya Amani, na hivyo shughuli za uchimbaji madini zilisitishwa ili eneo hilo liweze kunusuru mazingira na vyanzo vya maji, msitu wa Amani katika kata ya Mbomole. Mheshimiwa Spika, tafiti mbalimbali za awali zilizofanywa na Taasisi ya Jiolojia Tanzania, yani GST, ilibaini uwepo wa madini ya dhahabu katika vijiji vya Mindu, Tengeni, Segoma na Mbambala, Muheza na Korogwe. Mheshimiwa Spika, natoa wito kwa wachimbaji wadogo wa kata ya Mbomole eneo la Sakale kuangalia maeneo mengine nje ya bonde la mto Zigi ili kufanya shughuli za uchimbaji.